They can't change us. This the life, this is the life. Rich and famous. This the life, this is the life.
Ninaamini hata kama wewe sio mfuatiliaji wa mambo ya fashion, basi utakuwa umekutana neno GUCCI sehemu yoyote katika maisha yako. Aidha utakuwa umeliona katika bidhaa fulani au umelisikia sehemu fulani. Basi tu nikujuze kuwa GUCCI ni kampuni ya Kiitaliano ambayo inafanya vizuri sana katika ulimwengu wa mavazi na ni miongoni mwa chapa tajiri sana duniani. Imekuwa ikijihusisha na utengenezaji wa bidhaa kama vile mabegi, viatu, saa, manukato na nguo. Bidhaa hizi zimekuwa zikitumiwa na watu matajiri na watu maarufu sana duniani. Lakini tukiachana na hayo yote, ni nini maana halisi ya neno GUCCI? Ilianzishwa na nani? Wakati gani? Sehemu gani? Na ni kwa nini bidhaa zake ni ghali sana? Basi ungana nami Mahmoud Hassan niweze kukujuza kwa undani zaidi historia hii ya kipekee yenye ujumbe mzito ndani yake. Endelea kuwa karibu yetu kwa kusubscribe channel yetu ya KidWorks kwa kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata makala nzuri zaidi zinazoendelea kutoka katika channel yetu. Tunasema smooth, soft and simple. Historia yetu inaanza katika jiji la Florence nchini Italia, ambapo tunakutana kijana wa Kiitaliano ajulikanaye kwa jina la Guccio Giovanni Battista Gianvito Daria Mario Gucci. Kijana huyo alizaliwa mnamo tarehe 26 Machi 1881 katika familia ya wasusi wa kofia za majani ya Bwana Gabriello Gucci na mkewe Elena Santini. Familia hii waliishi katika jiji la Florence, Italia, wakitegemea biashara yao ya ususi na utengenezaji wa kofia za majani. Lakini kijana wao Guccio Gucci alipofikisha umri wa miaka 17, familia hiyo ilipata janga na kufilisika kupelekea kusambaratika kwa familia hiyo. Hivyo basi Bwana Gabriello alichukua uamuzi mgumu wa kumfukuza kijana wake Guccio Gucci nyumbani ili akatafute maisha eneo tofauti na Florence, Italia. Basi Bwana Guccio Gucci akaamua kusafiri na meli ya mizigo iliyoelekea katika jiji la London, Uingereza. Na alipofika huko akabahatika kupata ajira katika hoteli ya kifahari ijulikanayo kwa jina la Savoy. Hapo aliweza kutumika kama mwosha vyombo, mhudumu wa vyakula na vinywaji na mhudumu wa electronic elevator, yani lift ya umeme. Na kwa kipindi hicho hoteli ya Savoy ilikuwa hoteli ya kipekee yenye huduma ya lifti. Hivyo basi ilimpa heshima kubwa sana Bwana Guccio Giovanni Battista Gianvito Dario Mario Gucci kwa kufanya kazi kama mhudumu wa lifti. Katika kipindi chote ambacho Bwana Guccio Gucci akiwa anafanya kazi katika hoteli ile ya kifahari, aliweza kugundua watu wanaofika pale kuburudika na kupumzika walikuwa wamebeba na wamevaa vitu vyenye ubora wa hali ya juu sana. Na baada ya kufanya uchunguzi wa kina, Bwana Guccio Gucci aligundua kuwa hawajali kabisa gharama ya vitu hivyo, bali huwa wanaangalia ubora wa vitu hivyo. Kwa Bwana Gucci aliona ile ni nafasi nzuri sana ya biashara, lakini kwa sababu hakuwa na kipato cha kutosha hakuweza kufanya hivyo. Baada ya muda fulani, Bwana Guccio Gucci aliweza kutengeneza kiasi cha fedha ambacho kilimwezesha kurudi kwao Florence. Hivyo basi ilipotimia mwaka 1901 alirejea jijini Florence, Italia. Alipofika Florence alibahatika kuajiriwa tena katika duka la vitu vya thamani, na hapo ndipo alipokutana Bibi Aida Carvel ambaye baadaye walipendana na kuchukua uamuzi wa kuoana. Mnamo mwaka 1914 katika vita vya kwanza vya dunia, Bwana Guccio Gucci alihitajika na taifa kwenda kulitumikia katika vita hivyo. Hivyo basi hakuwa na budi kutengana na mkewe kipenzi Aida Carvel. Lakini bahati ilikuwa kwa upande wa Guccio Gucci, aliweza kwenda vitani na kurudi salama salmini. Lakini baada ya vita vya kwanza vya dunia, uchumi ulikuwa chini sana na ajira zilikuwa chache. Lakini Bwana Guccio Gucci alibahatika kupata kazi katika kampuni iliyobobea katika utengenezaji wa bidhaa bora za ngozi. Na katika kipindi anafanya kazi katika kampuni hiyo, bosi wake aliweza kumfundisha njia tofauti tofauti za utengenezaji wa bidhaa bora za ngozi. Bwana Guccio Gucci alikuwa na kichwa chepesi sana. Hali hiyo ilimfanya aminike na bosi wake na kupatia tawi la kampuni hiyo lililopo Roma. Hivyo basi Bwana Guccio Gucci ilibidi asafiri na kwenda Roma kwa ajili ya kazi. Wakati huo alikuwa ameiacha familia yake katika jiji la Florence, Italia. Hivyo akawa na kazi ya ziada ya kwenda na kurudi kwa ajili ya kuonana na familia yake. Katika kipindi chote ambacho Bwana Guccio Gucci akiwa anafanya kazi katika jiji la Roma, mkewe alikuwa anamshauri kwamba aweze kufungua duka lake binafsi la bidhaa za ngozi katika jiji la Florence, Italia. Lakini ilikuwa ngumu sana kwa Bwana Guccio Gucci kwa kuwa hakuwa na kipato kilichomtosheleza kufungua duka lake binafsi. Hivyo basi akachukua uamuzi wa kukopa benki na kwa watu tofauti tofauti, na Mungu akamjalia akafungua duka lake la kwanza aliloliita Vergeria Guccio Gucci, ambalo baadaye alilibadilisha na kuliita Gucci. Basi hapo Bwana Guccio Gucci Alikuwa akiuza pochi na mabegi ya ngozi aliyoyapata kutoka kwa watengenezaji tofauti tofauti kutoka nchi za Tuscany, Uingereza na Ujerumani. Lakini baada ya muda fulani, Bwana Guccio Gucci aligundua kuwa bidhaa zile hazikuwa na ubora mzuri sana utakao. Hivyo ilimbidi ajitahidi kufungua karakana yake mwenyewe ili aweze kuzalisha bidhaa zenye ubora wa hali ya juu kama zile za kampuni aliyokuwa anafanya kazi mwanzoni. Basi Mungu akamsaidia Bwana Guccio Gucci akalifanikisha hilo. Na baada ya muda fulani akaanza kuzalisha mabegi yake mwenyewe ya ngozi yenye ubora wa hali ya juu. Mabegi haya yalipendwa sana na watalii kutoka nchi tofauti tofauti na wenyeji wa hapo jijini Florence. Lakini mitihani nayo haikumwacha mbali Bwana Guccio Gucci. Hii ni baada ya kupata hasara kutokana na wadeni wake waliogoma kumlipa na hata yeye mwenyewe kushindwa kurudisha pesa alizokopa. Hali hii ilikuwa ngumu sana kwa Bwana Guccio Gucci, lakini alipata msaada kwa kijana aliyetaka kumuoa binti yake Guccio Gucci. Kijana huyu alimsaidia mkwewe kiasi cha kutosha kilichomwezesha kulipa madeni yake na kuendeleza biashara. Ilipofika mwaka 1925, nchi ya Italia ilianzisha sera zilizokandamiza uingizaji wa bidhaa na malighafi za kigeni. Hivyo ilipelekea ukosefu wa malighafi za kutosha za Bwana Guccio Gucci ambazo ilikuwa ni leather. Hivyo akaamua kutengeneza mabegi ya nguo yenye leather kidogo, na baadaye akaanza kutengeneza bidhaa kama vile mikanda, wallet pamoja na viatu. Katika maisha ya Bwana Guccio Gucci alifanikiwa kuwa na vijana wa kiume watatu ambao ni Aldo, Vasco na Rodolfo. Aldo alikuwa ni kijana ambaye alitembea sehemu tofauti tofauti, hivyo aliweza kufikiria mbali na kumshauri babaye aweze kufungua tawi lingine la Gucci katika miji mingine ili kuweza kuendeleza biashara yao. Lakini baba akakataa katukatu, akasema hiyo sio jambo salama sana kwa biashara yake. Hivyo basi Aldo akaamua kuchukua uamuzi mgumu wa kwenda kukopa kisirisiri benki na kwenda kuanzisha duka la Gucci katika jiji la Roma. Duka hili lililoanzishwa na Bwana Aldo liliweza kutumika zaidi baada ya kuzuka kwa vita vya pili vya dunia. Hii ni kwa sababu jiji la Roma liliachwa wazi, hivyo wanajeshi kutoka vitani walitumia duka hili la Gucci kununua bidhaa tofauti tofauti kama zawadi kwa ajili ya wake zao na ndugu zao. Hivyo faida ilikuwa kubwa sana na bidhaa za Gucci zikapata umaarufu jijini Roma na baadhi ya sehemu katika nchi ya Italia. Mpaka kufikia mwaka 1950, Bwana Guccio Gucci akafanikisha kufungua duka la tatu katika jiji la Milan. Ila miaka michache baadaye, watoto zake watatu wakaamua kufunga safari na kuelekea Marekani kwa siri. Hii ilikuwa ni kwa malengo ya kwenda kufungua duka lingine la kwanza katika nchi hiyo. Lakini Bwana Guccio Gucci alipogundua, aliweza kuwatumia simu ya maandishi iliyoambiwa, "Rudini haraka nyumbani yenye watoto wapumbavu." Hii ilimaanisha kwamba Bwana Guccio Gucci hakuafiki kabisa safari hiyo. Mpaka kufikia mwaka 1953, familia ya Bwana Guccio Gucci na wanaye wanafanikiwa kufungua duka la kwanza katika jiji la New York City, Marekani. Baada ya muda, duka hili linageuka sehemu ya watu maarufu zaidi duniani kujipatia bidhaa zao. Hali hii ilipelekea kupata umaarufu mkubwa sana wa bidhaa za Gucci katika nchi ya Marekani na baadhi ya sehemu katika bara la Ulaya. Baada ya mafanikio haya, miaka miwili baadaye, historia inageuka. Bwana Guccio Gucci akiwa na mke wake wakijiandaa kwenda sinema, bila ya kujua hiyo ndio ilikuwa siku malaika wa kifo anamkaribia Bwana Guccio Gucci. Bwana Guccio Gucci anapata shambulio la moyo na kufariki dunia. Guccio Gucci anaacha familia ya watoto wanne, vijana wa kiume watatu na bintiye mmoja. Lakini anaiacha kampuni ya Gucci kwa vijana wake wa kiume watatu, Rodolfo, Vasco na Aldo, na kumwacha bintiye Grimalda Gucci akiwa mikono mitupu, bila ya kujali kuwa pesa ya kumwolea bintiye ndio ilimfanya Bwana Guccio Gucci kurudisha biashara yake katika mstari. Grimalda anajitahidi kwenda hadi mahakamani kuangalia kama ataweza pata chochote, lakini la hasha, anaambulia mikono mitupu. Basi kampuni ya Gucci ikabaki mikononi mwa vijana hao watatu, na wakagawana majukumu kwamba Aldo atabaki Marekani, Rodolfo ataenda Milan na Vasco ataenda Florence, Italia. Walifanya kazi nzuri na kuongeza zaidi ya maduka 12 sehemu tofauti tofauti duniani. Lakini pia waliongeza uzalishaji kwa kuongeza bidhaa kama vile nguo, perfumes na saa za mikononi. Mpaka kufikia mwaka 1974, miaka miwili baada ya uzinduzi wa nguo, perfumes na saa za mikononi, Bwana Vasco anafariki dunia kwa kansa. Vasco anafariki akimwacha mkewe bila hata mtoto mmoja. Hivyo share zake zote za kampuni akamwachia mkewe Maria.
Lakini Bwana Aldo na Rodolfo walimshauri Bibi Maria kuwa awauzie share zake. Hivyo Maria akafanya hivyo na kumfanya Aldo na Rodolfo kuwa na asilimia 50 kwa 50 ya kampuni ya Gucci. Baada ya muda fulani, Bwana Aldo anaamua kuwagaia asilimia 10 ya hisa za kampuni vijana wake watatu ambao walikuwa ni Giorgio, Paolo na Roberto. Wakati Bwana Rodolfo aliamua kuwa mbinafsi kwa kumtomgaia chochote kijana wake wa pekee ajulikanaye kwa jina la Maurizio. Kwa upande wa vijana wa Aldo, hawakuridhika na kiasi cha share walichogaiwa na baba yake. Hivyo Giorgio aliamua kwenda kufungua duka lake kwa siri kwa jina la kampuni ya Gucci, na Paolo aliamua kumfungulia kesi baba yake ya ukwepaji wa kodi, hivyo Aldo akafungwa jela. Baada ya muda fulani, Rodolfo akafariki dunia na share zake zote akaachiwa kijana wake wa pekee Maurizio. Lakini Maurizio alionekana na tamaa ya madaraka, alitamani kuondoa ndugu zake katika uongozi wa kampuni hiyo, lakini kufanya hivyo ilihitajika pesa ya kutosha, na Maurizio hakuwa na pesa hiyo, hivyo alimtafuta mwekezaji ambaye angemsaidia kufanya hivyo. Makampuni mengi yalishindwa kuingia katika mkataba huo ili kuepuka kuingia katika mgogoro wa kifamilia. Lakini ilipotimia mwaka 1988, Maurizio aliingia mkataba na kampuni ya Investcorp. Baada ya Maurizio kupata mwekezaji, aliweza kuondoa ndugu zake wote katika uongozi wa kampuni hiyo na umiliki. Na baada ya muda fulani yeye ndo aliyekuwa kiongozi wa kampuni ya Gucci. Lakini katika kipindi cha uongozi wake, bidhaa na thamani ya kampuni ilishuka sana, na mwekezaji aliogopa hasara, hivyo alimshauri kwamba Bwana Maurizio aweze kuondoka katika umiliki wa kampuni hiyo. Maurizio akakubali na Investcorp akachukua umiliki kamili wa kampuni hiyo ya Gucci. Mnamo tarehe 27 Machi mwaka 1995, siku moja baada ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mwanzilishi wa kampuni ya Gucci, Bwana Guccio Giovanni Battista Gianvito Mario Gucci, Bwana Maurizio akutwa amefariki dunia baada ya kuuawa na muuaji aliyetumwa na mpenziwe Patrizia Reggiani. Na hapo ndipo inakuwa mwisho wa historia ya umiliki wa familia ya Guccio Gucci katika kampuni hiyo ya kifahari. Nao Investcorp hawakuhangaika na hilo, wao walihakikisha kwamba kampuni ya Gucci inarudi katika mstari. Hapo ndipo walipomwajiri kijana Tom Ford kama creative director, yani director wa ubunifu. Yeye alifanya kazi ya bidii na kuifanya kampuni ya Gucci kufikia mauzo ya dola bilioni 1. Kwa sasa kampuni ya Gucci iko chini ya CEO Marco Bizzarri na creative director Alessandro Michele. Mpaka kufikia mwaka 2019 kampuni ya Gucci iliweza kuvunja rekodi kwa kufikia mauzo ya dola bilioni 17 za Kimarekani. Mpaka sasa pia kampuni ya Gucci ina zaidi ya maduka 487 dunia nzima. Najua pia unaweza ukaniuliza kwa nini kampuni ya Gucci bidhaa zake ni ghali sana. Nitakujibu kama ifuatavyo. Kampuni ya Gucci iliweza kuanzishwa kwa lengo la kuuza bidhaa za ubora wa hali ya juu na kuwauzia wale watu wenye kipato cha juu sana. Kasumba hii imeweza kurithishwa kizazi hadi kizazi. Ndio maana hadi sasa kampuni ya Gucci inauza bidhaa zake kwa ghali sana. Lakini pia sababu nyingine ni mfumo wa uendeshaji wake. Wanaajiri creative directors ambao wanahakikisha kuwa thamani ya Gucci haishuki, ndio maana hata bidhaa zake ni ghali sana. Ila kitu ambacho nataka ujifunze wewe mtazamaji wangu, ambacho mimi nimejifunza kutoka kwa Bwana Guccio Gucci, ni kwamba hakuna kitu kikubwa chochote ambacho kinaanza kikubwa. Tunasemaga hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hivyo basi usikate tamaa kwa lolote ulifanyalo. Wewe mtegemee Mungu na ufanye kwa jitihada zako zote. Mafanikio utayaona baadaye. Lakini kabla sijamaliza, pia naomba nikupe top 4 ya brandi zinazofanya vizuri kabisa duniani katika ulimwengu wa mavazi. Namba 4 inakamatwa na Adidas, ikifuatiwa na Louis Vuitton. Namba 2 Gucci na namba 1 inakamatwa na Nike. E bwana, hii imeandaliwa na Elia Winani na imeletwa kwenu na Mahmud Hassan aka Kidu Music. Hivyo basi usiache kusubscribe channel yako ya Kiduworks ili kuwa kwanza kupata makala nzuri zaidi zitazoendelea kutoka. Wote kwa pamoja tunasema Kiduworks, smooth, soft and simple.